Baridi hapo wenyewe. Ah, Azaduga. Umetisha. Mambo.
Poa.
Naona unachota maji nini?
Ndio.
Vipi, una sehemu yoyote ambao unahitaji kwenda au una mahali unataka kwenda baada ya kutoka kwenye maji?
Hapana.
Vipi, tunaweza tukaenda mtaani mara moja kidogo tuka enjoy nini, si unajua? Then baada ya kumaliza kuenjoy utakuja hapo utachukua maji yako utaenda nyumbani. Au wewe unaonaje?
Sawa.
Au sio? Okay.
Dogi Poli,
Rastaman.
naomba umfikishie taarifa rafiki yako, mwambie kuwa Duga anahitaji mzigo wake na muda wa makubaliano tayari umeshaisha.
Ila na marafiki wengi. Unamaanisha rafiki yangu yupi?
Kamfikishie taarifa rafiki yako Dufu, mwambie kuwa nimekutana na Duga, tena Duga alikuwa anasisitiza sana kuwa anahitaji mzigo wake na ule muda wa makubaliano tayari umeshaisha. Yangu ni hayo.
Poa.
Ah, nishakuandalia maji pale, nimekuwekea bafuni, so unaweza kwenda ukapiga maji kidogo mwili ukae sawa, au vipi?
Sawa.
Eh? Sawa basi, najua tena nimeacha ndoo kule ya maji.
We pacha wewe, rudi huko. Unaweza kuniambia kuwa ulikuwa wapi na unafanya nini?
Nilikuwa kisimani baba, kulikuwa kuna foleni sana.
Foleni? Tangu lini foleni? Imeanza leo?
Wewe mtoto wewe. We mtoto wewe. Muda wote nimekaa hapa na kusubiria wewe. Na nilikuwa na safari zangu, umenichelewesha. Sasa hilo jibu lako ulioniambia vikipishana na nitakavyojua ukweli, nitakata sikio lako hilo. Pumbavu wewe.
Nisamehe baba.
Na itakuwa fundisho kwa watu wote wajinga kama wewe. Na itakuwa historia kwamba mwanya alikata mwanae sikio. Kwenda ndani, toka hapa. Na naondoka. Nikute sasa hujapika.
Mr. Plan B.
Oa vipi hapo?
Mr. Plan B. Nimekutana na Duga hapo. Anadai anahitaji mzigo wake. Maana tangu umekubaliana muda umeshapita. Kanisisitiza sana.
Unajua nini? Duga ni mwoga. Yaani katika madhaifu Duga ni dhaifu. Afu siku zote nakwambia chizi arudi kwa chizi. Umeelewa hapo mwanangu Dogi Poli?
Nakuelewa.
Ya, kwa yule pale yule. Wewe achana naye.
Sawa. Mjumbe wa uhai. Mimi nimekufikishia taarifa.
Baridi hapo hamna noma.
Au sio?
Ya. Baridi.
Oh, mamtu. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Leo mitaa hii unatokea wapi?
Kwani wewe vipi?
Hamna, sio kwa ubaya. Nimekuuliza tu. Maana si kawaida barabara hii. Niambie.
Natokea ninapotokea.
Wewe toka basi. Mpaka mmeo kukute huko ndani au vipi? Kwa na mwenye kuchemka au moto mdogo? Oa sikia sasa. Oa unasikia? Sikia sasa jioni uwai au vipi?
Aya, sawa.
Mama, mbona majibu yako hayaridhishi? Sikutegemea kama utanijibu hivi. Unamaanisha nini kunijibu hivi? Mbona kama umebadilika? Sio yule mama mtu unamjua mimi. Shida ni nini mama? Au ni ile misemo ya wahenga wanayosema akufukuzaye akwambie toka? Nini shida mama?
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza. Mbona sikutegemea majibu haya aliyonijibu leo. Shida ni nini? Au changamoto ni nini? Kinachomsumbua ni nini? Hapa kutakuwa kuna tatizo. Kutakuwa kwenye hili penzi langu kuna mtu kaingilia kati. Ila nitamtafuta. Nikimjua.
Maajabu. Maajabu. Unajua kuna vitu vingine huwa wanapatiwa watu ambao hawastahili kabisa kupewa. Hivi vitu naduda wapi kwa wapi?
Unatoka wapi?
Mume wangu bwana. Nimetoka kwa rafiki yangu.
Oh.
Alikuwa ameniita niende nikamsuke.
Una uhakika na unachokiongea?
Mume wangu, kwani sasa hivi hatuaminiani? Naomba niingie ndani.
Ndio.
Sio kosa la mke wangu, hili kosa ni la kwangu mwenyewe. Sasa huu ni wakati wa mimi kutumia PLAN B.
Dufu. Dufu. Kwa mzee wa PLAN B.
Oh, vipi? Mbona unachelewa sana? Unakuja kulala
Vyovyote utakavyoamua. Ukiniambia kulala nitalala, na pia ukiniambia kuondoka nitaondoka.
au sio? Sema sasa nimechoka sana. Kuna kazi ambazo nimetoka kufanya, so tupumzike basi hata kidogo kwa tunafikiria. So
Sawa.
sasa karibu. Duga! Duga! Duga, umenifanya nini? Sasa mwanangu ulifanya nini mwanangu? Kale jambo kwa lokala kuongea mwanangu, mwanangu.
Nisikilize, nahitaji nguvu yangu. Nilikwambia kuwa sihitaji ugomvi na wewe.
Sasa mwanangu, mwanangu Duga, mwanangu, mwanangu, sasa nakulifanyia hivi mwanangu, mwanangu Duga. Hata ile mazungumzo yangu nakuongea mwanangu, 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 kwa uzuri mwanangu. Mwanangu, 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 kama hivi mwanangu, sasa nini mwanangu?
Nisikilize, nisikilize, nahitaji nguvu yangu. Nadhani nilishakuelekeza kuwa sihitaji kugombana na wewe, lakini hukunielewa.
Unataka tuendelee?
Hapana. Nakuomba mwanangu. Nakuomba mwanangu. Nakuomba. Yeah. Yes. No. Si, kumbe kuondoka wala. Duga, duga, duga.